Na habari za asubuhi mtazamaji wa Spotika Online TV. Karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu taarifa mbalimbali za habari za michezo, burudani, siasa, lakini pia habari za kijamii. Kubwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwezi wa 8, Alhamisi ya mwisho kabisa ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024, ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inatarajiwa kuendelea leo siku ya Alhamis, ambapo mabingwa watetezi wa ligi hiyo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na kikosi cha Kagera Sugar katika mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu msimu huu wa 2024-25 huko mkoani Bukoba. Niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo wa leo, lakini kabla ya kukupitisha huko ni kukumbushe tu ya kwamba Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wakishinda ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo msimu uliopita, na msimu huu wa 2024-25 bado hawajacheza mchezo wote wa ligi kuu, na hii ni mara baada ya kuwa na majukumu ya mashindano ya kimataifa wakianzia katika hatua ile ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walikutana na timu ya Vital O kutokea kule nchini Burundi, yani mabingwa hao wa nchini Burundi, ambapo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kweli kweli wa mabao 10, ushindi wa jumla huo dhidi ya Vital O, ushindi wa mabao 4 katika mchezo wa kwanza, lakini ushindi wa mabao 6 katika mchezo wa pili na kuwaondosha Vital O, na ambapo sasa Young Africans wamefanikiwa kutinga hatua ya pili ya awali ya mashindano hayo ya kimataifa. Na kutokana na majukumu hayo Young Africans walishindwa kucheza mchezo ama walishindwa kuwajibika katika michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara na kulazimika kukamilisha ratiba hiyo ya michuano ya kimataifa kabla ya michezo hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na nikukumbushe tu ya kwamba ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa kuna michezo takribani kadhaa imekwisha kuchezwa na timu mbalimbali, ambapo mpaka sasa kikosi cha Simba SC ndio wanaongoza msimamo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni mara baada ya kuwa na 100% ya ushindi wakicheza michezo yao miwili na kuibuka na ushindi katika michezo yote miwili. Nimesema niko hapa kutajia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini kabla ya kukutajia kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo, ni kupitishe katika namna ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara unaonekana ama upo mpaka sasa, kwa namna ambavyo msimamo ulivyo, kwa sababu ligi hiyo iliendelea pia jana kwa mchezo wa Azam FC dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao uliisha kwa suluhu huko Mbweni katika uwanja wa JKT Tanzania, na hivyo Azam FC ambao wametolewa katika mashindano ya kimataifa na APR kutokea kule nchini Rwanda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wameanza kwa mwendo wa kusuasua kwenye ligi kuu pia mara baada ya suluhu hiyo. Sasa msimamo wa ligi kwa namna ulivyo ni kama ifuatavyo. Simba SC ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamekwisha kucheza michezo miwili, wamekusanya pointi 6, goal difference wakiwa nazo 7, yani kwa maana ya michezo ambayo magoli ya kufunga na kufungwa wana positive 7, kwa maana ya hawajafungwa bao lolote, na lakini wao wenyewe wameweza kufanikiwa kufunga mabao 7 mpaka sasa. Singida Black Stars ndio wanakamatia nafasi ya pili kwa wamecheza michezo miwili na wenyewe wamepata ushindi katika michezo yote miwili, wana pointi 6 na wamefanikiwa kufunga ama kuwa na positive 3 ya mabao. Mashujaa nafasi ya tatu wakiwa na wamecheza michezo miwili, Wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja na mchezo mmoja wakitoa sare. Lakini Tabora United wao wanakamatia nafasi ya 4, wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja. Pamba Jiji FC wanakamatia nafasi ya 5, michezo miwili, wakiwa wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini Pamba wenyewe wamecheza michezo miwili, wana alama 2 kwa maana wametoa sare michezo hiyo miwili. Tanzania Prisons wenye pia wamecheza michezo miwili, lakini pia katika michezo yote miwili wametoa sare. Azam FC mchezo mmoja wakiwa wana alama 1. JKT Tanzania pia ni mchezo mmoja, alama 1. Ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa. Timu takribani 3 ama 4 hazijacheza mchezo wowote mpaka sasa, ambapo miongoni mwao ni Coastal Union ambao hawajacheza mchezo, KMC FC hawajacheza mchezo, Young Africans hawajacheza pia mchezo. Kwa hivyo huo ndio msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kadiri ambavyo unaonekana. Ikumbukwe pia ligi hiyo imesimama kwa muda kupisha ratiba ya mashindano ya kimataifa. Sasa kabla pia kukutajia kikosi cha Young Africans, ni kupitisha katika kile ambacho kocha mkuu wa Young Africans na wachezaji wao wamekizungumza kuelekea katika mchezo huu, ambapo kwenye mkutano na waandishi wa habari siku ya jana, kocha mkuu wa Young Africans Miguel Angel Gamondi alisema yafuatayo, nitanukuu. Anasema tumefika salama na tumejiandaa vyema vya kutosha. Tunakwenda kuanza msimu huu mpya tukiwa na hamasa kubwa. Anasema sitaki kuangalia sana mchezo uliopita, ingawa tulipata somo. Tumekwisha kujiandaa kisaikolojia kucheza dhidi yao kwa kuzingatia namna yao ya uchezaji na mazingira ya uwanja. Lakini pia anasema huu ni mwanzo wa msimu, nimeshawaeleza wachezaji wangu nini mashabiki wanahitaji. Kiufupi, wananchi wanahitaji alama 3 muhimu. Nafahamu mashabiki wetu wanatamani kweli tufunge magoli mengi, lakini kwetu sisi jambo la kwanza ni pointi 3 muhimu. Hiyo ni kauli ya kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi, ikiweka wazi kwamba magoli ni muhimu, lakini kitu kilicho bora zaidi na muhimu zaidi ni swala la pointi 3 muhimu. Lakini pia kwa upande wa wachezaji, Nickson Kibabage, mlinzi huyu wa kushoto wa Young Africans, alizungumza ambapo anasema mchezo uliopita katika uwanja huu hatukupata matokeo mazuri. Najua wachezaji wenzangu wanalitambua hilo. Bahati nzuri ni mchezo wa kwanza wa ligi na tumekwisha kujiandaa vya kutosha. Hiyo ni kutoka kwa wachezaji ama mwakilishi huyo wa wachezaji Nickson Kibabage akiweka wazi wamejiandaa vya kutosha. Sasa moja kwa moja ni kupitisha katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo. Nambari 1 kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, ni Djigui Diarra Screen Protector. 2 Kouassi Attohoula Yao ambaye leo hii huenda taarifa za ndani kabisa zinaeleza anakwenda kukosa mchezo huu. Kwa hiyo nambari yake ama nambari 2 kunatarajiwa kuwa na mabadiliko ya kikosi kutokana na namna ambavyo mwalimu atatengeneza mfumo. Kama utakuwa ni tatu, mabeki watatu nyuma, basi tunaweza tukamshuhudia Ibrahim Bacca, tukamshuhudia pia Dickson Job, lakini pia tukamshuhudia nahodha mwenyewe Nondo Mwamnyeto. Lakini kama itakuwa ni mabeki wanne, Kibwana Shomari anaweza akakava eneo hiyo, lakini pia Aziz Andabwile ambaye pia amekuwa akitumika kama mlinzi katika siku za karibuni. Lakini nambari 3 Nickson Kibabage mwenyewe, 4 na 5, kama ambavyo nimekwisha kusema, huenda wakacheza mabeki watatu hapo. Kama ni wawili basi Dickson Job na Ibrahim Bacca. 6 Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 ni Duke Abuya, nambari 9 ni Prince Dube, nambari 10 ni Clatous Chota Chama, nambari 11 ni Nzuzu Pacome, Aziz Ki akianzia benchi. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Tuandikie maoni kupitia comments hapo chini. Unadhani nani kama ingekuwa wewe ndio kocha Miguel Gamondi ungemtoa na kumwanzisha?